Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So episode ya leo inaanza Mark akiwa ametulia tu hapo akiangalia vitu ni kama za kitambo zake, and then alikuwa emotional. Then tunapo Ian anakama anamuuliza mbona Uncle Mark uko sad, anamwambia ni vile anakumbuka ana miss babu yake, unaona? No, and then anamwambia oh, yes, sorry, you'll be okay. And then kidogo kidogo Neema anashuka akiita Mark, and then anamwambia that passport za kina Kate zimeshatoka na Tom, so wanataka waende wawafanyie evening dinner juu wana travel lini, wana travel kesho. And then anatoka anasema okay, ni sawa. Then this other part tunaona hapo hivi ule madam mwenye walikuwa na date na nani na baba ya Kate akiwa hapo hivyo, and then ameshalazwa hosini kama ako kufa, so amelazwa hosi, alafu anaangalia hapo hivyo na madaktari. And then this part hapo hivi tunaona ni uncle ya Kate anapigiwa, anaambiwa that papers za kina Kate zimeshatoka na ziko sawa, that wako ready na wanaweza travel. Na anasema ah, that's a good news, na hiyo ndio the best news nimesikia leo. Then tunaona ule Jango kumbe alikuwa nyuma yake tu akimfuata. And then tunaona huyo Jango tu akimwangalia, and then anakata simu akiwa ni kama anafurahia, then anaenda. And then bado huyo msee anamfuata. And then this other part tunaona hapo hivi Jojo na Amani wakiongea, and then Jojo anasema that anasikia vibaya, ana feel guilty kwa sababu ni kama hao ndo walifanya nini, akina Mark auze nyumba yake. And then Amani anamuuliza, oh, ni the same Jojo mwenye najua, mwenye ako sad about that na alikuwa anataka kwenda kwa babake. Sema ah, kwani si uko right kukuwa sad or something. And then wanaongea hapo akimwambia that kila kitu itakuwa sawa na at least wamesaidia nani, wamesaidia aliwasaidia ile time walikuwa homeless. And then this other part tunaona hapa hivi Richard na Neema. Then Neema anamuuliza umenileta huku kufanya nini? And then Richard anamwambia au Neema anauliza, then Richard anamwambia that tabu imagine sasa wewe ni millionaire. Anauliza aje, si unakumbuka ile kesi yako that yenye ulikuwa umeekelewa that umepotea na pesa ya nani, pesa ya Eddie, like mmeplan kupotea. And then Neema anamuuliza okay, so hiyo story ya hiyo kesi na mimi niingilia na wapi na kukuwa millionaire. And then Richard anamwambia so hiyo kesi ilikuwa imefreeze bank yako na ulikuwa na 1.5 million hapo hivyo kwa account, na juu Mark alishawalipia deni na Eddie ameshalipa sasa hiyo deni yake, sasa account zako zimefunguliwa na unaweza tumia. And then Neema anafurahia anasema ah, that's nice, so tunaweza fanya nini, tunaweza nunua ile nyumba ya nani, nyumba ya Mark. Richard anasema si hiyo ni fraction ya half of the amount. Mbona hapana, na bado kuna pesa ingine yenye Eddie anafaa kunipatia. Then this other part tunaona hapa hivi Amani na Jojo wanaongea, and then wanasema wanataka kusurprise nani, kusurprise akina Kate na photo slides zenye Amani ako nazo zenye ashaiwapiga na zenye Jojo ako nazo, so wanaweza enda watengeneze hizo picha huko hivyo kwa hotel room. And then nani anamuuliza sasa na Jaden akijua, then anasema hawezi jua, labda umwambie. Then kumbe Kate alikuwa hapo nje anasikiza. Then anasema okay, ni sawa, so tuende tu tunaweza enda tukae tu, ni only for 1 hour after hapo, and then tuende. So tunaona hapo Kate Vala anabaki hapo akiwa anaangalia, then anakimbia na jificha hapo nyuma, then wanatoka wanaenda. Then Vala anabaki tu hapo hivyo akiangalia, then anaingia huko hivyo kwa hiyo nini yao, anapigia nani? Anapigia Jaden. So Jaden ni kama alikuwa anasoma hapo, ana pick call, anamwambia Jaden, kuna kitu fulani nimesikia na nilikuwa nataka nikufanye nini, nikwambie, na promise au hauta nini, hauta jam. Then Jaden anamwambia wewe ongea kama kuna kitu unataka kusema, wacha mambo mingi, if you want to talk wewe ongea. And then Vala anamwambia that nimesikia kwa simu that Jojo na Amani wanataka kwenda wapi? Kwa hotel room for 1 hour. Kuna kitu wanaenda kufanya and then watoke. And then anasema really? Ni sawa basi, and then anakata simu.
Then this other part tunaona hapa hivi ni Kate na Tom wakiwa wanaongea, wanasema hey, at least sahii tunaenda, tuna travel, tunatoka huku na tutaanza kuishi maisha mzuri yenye hatutaishi maisha ni kama tuko prison na at least tutakuwa free with our life, tutakuwa tu sawa. And then Kate anaanza kujoke hapo hivyo akiambia mtoto wao Hope that at least yeye tunamwombea apate mtu mwenye anampenda na atajichagulia mtu atamuoa, si kama yeye ati vile alipata aliforciwa kukuwa na husband mwenye hapendi. And then tunaona hapo hivyo Tom anasema, ai mama unasema nini? Hapana, that cannot be, tuache kuongea vitu kama hizo right now. Then wana joke joke hapo hivyo wakifurahia. Then so this other episode inaanza Jojo na Amani wakiwa wanatengeneza hiyo photo slide, wakiwa tu hapo hivyo wana make, wanaangalia vile wataitengeneza. Then hapo hivi tunaona Mama Kate anapigiwa na uncle yake, anamwambia oh that nice, hiyo ni vizuri, na usalimie mtoto wangu, msalimie sana, na umfikishie habari zangu na wakuwa na safe journey. Then uncle yake anasema that's nice, nitafikisha habari, nitafikisha salamu zako kwa nani? Kwa Kate. And then wanakata simu, then mamake anabaki tu hapo hivyo akiona ni kama anafikiria. Then this other part hapo hivi tunaona Neema ameingia kwa nyumba and then Ian anakuja anamhug, then anamuuliza uko aje, anasema wanaenda dinner kwa nani? Kwa Kate. And then Ian ni kama ana suggest aende, anasema hapana, wewe utaenda kwa babu yako juu kesho unarauka. And then mamake anauliza wapi Jojo, anasema hajui. Then anapigia Jojo, Jojo anasema kuna pale wako, and then anasema usichelewe sana. And then anakata simu, then anamuuliza how have you been, anauliza Ian how have you been, umekuwa aje? Nini anasema ako poa. Then wanabaki kama wamekaa nini, wamekaa hapo hivyo kwa sitting. And then this other part inaanza Jaden akiwa ana rush to the rooms, anaenda anaingia, ana knock na nguvu, and then Amani anaenda anafungua, akifungua anashikashika Amani na mashati ni kama anataka kumpiga, and then Jojo anaingilia hapo katikati, ana stop fight, anasema stop it, I'm fed up with this. And then anamuuliza wewe unaenda aje na room kwa room na mtu na uniambie? And then Amani anasema una misunderstand. Then Jade anamuuliza we nani amekuongelesha? And then Jojo anachukua laptop anamuuliza hii ndio upuzi sasa, na anatoka anaenda anasema we are done, anatoa ring na anamrudishia ring yake na anatoka anaenda. Then tunaona hapo hivyo Jaden anamfuata huko nje, anakuja anamshika anamwambia ki please, you know you are the only one that I have, you are the only person that I love na mwenye yako. And then Jojo anasema acha kunidanganya, like unani jail crypt juu unaanza kusema hivyo. And then Jaden anasema aki I'm sorry, hakuna kitu kama itairudia. But Jojo anamwambia hiyo ni sorry umeshinda ukisema, you have always been sorry, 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 sorry every time, and I'm fed up with your sorry, juu mimi nimechoka and this I'm fed up with this. But Jaden ako hapo tu anajaribu kumuingiza box na kumuongelesha vizuri vile ataona ako sorry, ako sorry for what he has done na hatawahi rudia kitu kama hiyo tena. And then Jojo anaanza kumwambia that hey, ako fed up, amechoka na hii juu kila saa akisikia story ya Amani anajam, anakuja tu anamshika, anamshika, anamshika mashati na and then Jaden anamwambia ni vile Vala alinipigia akaniambia anakuja kwa room na hiyo kitu ikanikasirisha. Kamuuliza kwani ungenipigia, ungenicall ama ulikuwa unataka ukuje unipate in the act, ungekuja unipate in the act, ama hiyo ndio ulikuwa unataka kufanya? And then Jaden anamwambia hapana, I'm really sorry, sitaki tuachane, you're the only person I love, na hii ni hii relationship yetu siwezi taka iishe hivi, and I'm really sorry, please just forgive me, nakupenda sana. And then ni kama Jojo anaingia box, anatulia, and then Jaden anamvalisha hiyo ring tena, and then wanahug hapo hivyo, wanabaki kama wamehug, ni kama wamereconcile. And then this other part tunaona hapa hivi ni Uncle ya Kate anatembea tu kwa barabara, and then ule Jango ni kama anamfuata tu polepole nyuma yake, anamfuata tu nyuma yake, anamfuata tu hapo hivyo polepole, akimfuata pale anaenda. And then this other part inaisha hapo hivyo. So this other part inaanza akina Jaden, Jojo na akina Amani na Mark na Neema na Richard wameenda wapi kuambia akina Kate goodbye, naambia that wakipata nafasi watakuwa wanakuja kuwatembelea Watakuja wote wakuja wawatembelea, at least wakujange wawatembelee, like wasikae sana bila kuwaona. Then tunaona hapo wanauliza, "Kwani mnaniangalia aje?" And then wanampatia gift ingine, wanasema tuko na another surprise, tunawapatia gift. Wakawapatia gift ya do yenye walikuwa wamechanga pamoja, wanawapatia. Then Kate anasema mngejisumbua, mngeshinda mmejisumbua, mngeniambia tu, mngeshinda mmejisumbua. But wanasema asante, asante for the gift. And then wanasema they have another gift for them. Then Amani anatoa hiyo gift anawapatia. And then Amani anawapatia hiyo gift ingine, wanaona hiyo gift kumbe ni laptop na other things. Then wanatoa hapo hivyo kadi, wanasoma hiyo kadi, wanakuwa tu emotional, wameandikiwa that they love nini, na kumbe ni gift ingine ya laptop wamepatiwa, na walikuwa very happy for that. And then tunaona hapa hivi ni uncle ya Kate ameshafika akipanda stairs, alikuwa tu anatembea, kumbe ule jango alimfuata. Then huyo jango anaangalia pale ameingia, then ana knock, anafunguliwa, anaingia. Then yeye anabaki akipigia baba Kate Solomon, anamwambia that nani amenipeleka pale wanaishi na pale wako, na sasa nimejua but kuna watu wengi, but nangoja watu watoke ndo nimalizane na nani, nimalizane na Kate. Then baba Kate anamwambia sitaki mistakes, nataka ufanye kazi safi. Then huyo mzee anasema yes, I will do clean work na nitafanya kazi poa. Then anatoa gun na episode ends there. Thank you so much everyone for watching my video.